Kwa majina naitwa Dickson Diamond Kisamfu. Nimezaliwa wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Mimi ni mtoto wa tano katika familia, lakini pia ninao ndugu zangu tuliozaliwa pamoja, kwa sasa wapo wawili, mimi watatu. Ninaye dada yangu mkubwa anaitwa Rosie na mdogo wangu anaitwa Gerard.
Kwa majina naitwa Gift Mkuya. Kabila langu ni Mnyamwezi. Nimezaliwa mkoa wa Tabora, wilaya ya Sikonge, Ipole. Ninatoka katika familia ya watoto 9 kwa baba na mama. Mimi ni mtoto wa 6 kuzaliwa.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku yangu ya leo. Ni siku ambayo niliisubiri kwa hamu kubwa toka tumeanza kufahamiana na Bi Gift. Ni takriban miaka 7 mpaka tumefahamiana kwa tabia. Kwa kweli ni jambo kubwa sana ambalo na tukio kubwa ambalo limefanyika kwa siku ya leo. Tangu nimeanza kufahamiana na Gift na hatimaye siku tuliokuwa tunasubiri kwa hamu tumefunga pingu za maisha. Kwa kweli, kitu kingine nipende kuwashukuru wazazi wangu, lakini nianze kumshukuru mama yangu mzazi pamoja na baba yangu. Japokuwa siku ya leo nilitamani sana kuwa na wazazi wote wawili, lakini kwa bahati mbaya babangu mzazi alitangulia mbele za haki. Kwa hiyo ninayo furaha hata kwa uwepo wa mama yangu mzazi na kushuhudia tendo kubwa la kihistoria katika maisha yangu.
Awali napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo amefanya nifike siku ya leo, na Mwenyezi
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me.
Ana hofu ya Mungu ndani ya.
Msafi, ni mtu anayejua kupika chakula kizuri, na wakati mwingine inapofika akawa amechelewa chakula, kupika chakula huwa anaumia sana. Mke wangu hapendi nile kwenye migahawa wala mahotelini, anapenda niwe nakula chakula anachokipika yeye. Lakini mke wangu pia wakati tunafahamiana alikuwa ni mshabiki mkubwa wa Simba na alikuwa ni kiongozi wa tawi la Simba Morogoro. Lakini baada ya mahusiano na kwa sababu niliona ananipenda, akaona moja ya njia ni kukubali kuwa kushabikia Yanga, na alikuwa wakati mwingine anavaa jezi za Yanga. Alikuwa anavaa ili kunifurahisha, lakini ndani ya moyo wake na nafsi yake hakuwa anaipenda Yanga. Na mimi ili kumuondoa hofu na kumpa uhuru katika kuamini kile anachokiamini, nilimshauri tu aendelee kuishabikia timu ya Simba. Kwa hiyo ndio maana unaona hata leo tuko free, mimi nashabikia Yanga, yeye anashabikia Simba na maisha yanaendelea. Japo huwa kunakuwa na changamoto, timu moja wapo ikifungwa huwa kwa kweli nyumbani kunakuwa kidogo hapako sawa sawa, lakini utani wenyewe pia tunakuwa na kiasi, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukamuuzi mwenzako na hatimaye ukamfanya siku yake isiwe nzuri. Kwa hiyo tunaishi kwa amani, kila mmoja yuko huru kushabikia timu yake anayoipenda.
Napenda niweke ahadi nne kwa mume wangu. Ahadi ya kwanza, nitampenda sana siku zote za maisha yangu. Ahadi ya pili, nitatimiza majukumu yangu kama mke. Ahadi ya tatu, nitamheshimu. Anastahili heshima kwa sababu ni mwanaume. Ahadi yangu ya nne, nitamvumilia kwenye shida na raha mpaka Mwenyezi Mungu atakapotutenganisha.
Ahadi kwa mke wangu, naahidi nitampenda, nitamtunza, lakini pia nitazingatia sana kutomuudhi kwa maudhi madogo madogo ambayo hayapendi.
Kwa moyo wa dhati kabisa, napenda niwashukuru wageni waalikwa wote waliohudhuria katika sherehe yetu ya Mr. and Mrs. Dickson Kisamvu. Tumefurahi sana, wametutia moyo, tumeshiriki nao pamoja. Ila pia nawakaribisha wao katika familia ya Dickson muda wote na saa yoyote. Tushirikiane kwa pamoja kwenye shida, kwenye raha, wasisite kutuambia na sisi tutawakimbilia kama wao walivyotukimbilia.
Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa mlezi wangu ambaye ni bosi wangu, katibu wa CCM mkoa wa Tabora, alikuwa katibu wa CCM mkoa wa Tabora na sasa ni katibu wa CCM mkoa wa Morogoro, Comrade Solomon Kasaba, ambaye kwa malezi yake na kunisimamia katika jambo hili. Lakini pia kimsingi nishukuru kamati ya maandalizi ya harusi hii kwa kunisaidia na kushirikiana na mimi kuhakikisha jambo hili kubwa la kihistoria linafanikiwa na hatimaye kuhitimishwa katika siku hii ya leo baada ya kufunga ndoa takatifu na kuhudhuria kwenye hafla hii.